Leo hii nakuletea moja kati ya skendo zinazotrend sana kwenye mitandao ya kijamii, na skendo hii hapa ikihusiana na Bimdada Mary. Bimdada Mary ni moja kati ya mabimdada ambao wameamua kujitengenezea brandi kupitia njia mbalimbali, lakini njia ambayo Bimdada Mary ameamua kujitengenezea ni njia ambayo mashabiki wameikataa. Nikisema mashabiki wameikataa ni kutokana na comment. Comment zimekuwa nyingi sana, comment zimekuwa mbaya kuliko maelezo. Na leo bwana mpenzi mtazamaji, kaa nami mwanzo mpaka mwisho, nitakuletea comment moja baada ya nyingine, maana hizi comment nimezidaka ili nikuoneshe wewe, na pengine wewe una cha kumshauri Bimdada Mary au pengine una kuwashauri walio comment hivyo. Bana, toka juzi hapo Bimdada Mary ni aliachia clip fulani hivi ya video clip mbili kwenye mtandao wake TikTok, lakini clip zile zilivyopokelewa ni tofauti na alivyodhani. Ni clip baadhi ni zilifanikiwa kwenda viral kweli, zilifanikiwa kupokelewa vizuri, lakini licha ya kupokelewa vizuri, comment za watazamaji, comment za mashabiki zilikuwa ni comment mbaya, ni kama matusi walikuwa wakimtupia. Lakini licha ya yote baya, ningependa kusema kwanza, Mary ni moja kati ya mabimdada ambao wanakubalika sana, ni moja kati ya mabimdada ambao wana muonekano mzuri, wana mvuto mzuri na vile vile wana umbo mzuri. Na Mary ni moja kati ya mabimdada ambao anapendwa sana na vijana wengi wa kambini, ni moja kati ya vijana ambao anakubalika sana kambini. Licha ya yote bana, nipenda kusogezea hii video ambayo ilitrend sana kwenye mitandao, ilitrend sana ikionyesha msanii wa Konde Gang Ibra Music akimposti Bimdada Mary, akionyesha emoji ya love kwa Bimdada Mary. Na hii hapa ni motivation ambayo Ibra aliamua kuionyesha kwake, na hii ni kama surprise Bimdada Mary ameamua kuipokea, maana alikuwa afikiri kama Ibra wa Konde Gang anaweza kumposti. Je, una nini cha kumshauri Ibra Konde Gang au una nini cha kumshauri Bimdada Mary? Aendeleze juhudi au ndo aishie hapa, au vile vile kutokana na comment za watu ambao wamemzunguka, watu ambao wapo nyuma yake, aache au aendelee? Maana Ibra wa Konde Gang ni msanii ambaye ameonyesha support kubwa kwa kumpost kwenye mitandao yake ya kijamii. Instagram Ibra Konde Gang amempost Mary, na vile vile Facebook Ibra amempost Mary. Ukienda kuzunguka kwenye mitandao ya Ibra TZ utakuta amempost mdada Mary. Na hii hapa limeshangaza watu, na yani watu wanajiuliza ni kwa nini Ibra kamposti Mary na ni kwa nini Ibra kamposti Mary. Lakini licha Ibra kumposti Mary bana, Nyagomani naye bana kwenye kupita pita hivi kwenye mitandao ya kijamii nimekuta Nyagomani kapostiwa na Mama Chanja. Mama Chanja ni moja kati ya ma content creator ambao wanajulikana hapo TZ, ni brand kubwa TZ, ni moja kati ya video ambazo nimeziona alipost Nyagomani, alifanya collaboration na Nyago, yeye upande wa huku, Nyago upande wa huku, akawa na Nyago akiongea maneno yeye anakaa vile anakama anayajibu, na akuishia kwa post TikTok, alipost mitandao yote ya kijamii. Mama Chanja ukiingia Instagram utakuta amempost Nyago. So Nyagomeni kile kitu kilimfurahisha sana, na Nyagomeni kile kitu kilimpa ukubwa. Na licha yote bana, nikusogezee na hii hapa ya Dogo Zuu kufanya kazi mpya na H Baba. Na kwenye mitandao ya kijamii bana, kunipita pita vile nimekuta Dogo Zuu amepostiwa na H Baba, msanii mkubwa wa Tanzania, ni msanii ambaye anafanya vizuri Tanzania na msanii ambaye alikuwa ni anasikika sana Tanzania, lakini katangaza rasmi kwa Bembe kwamba hivi karibuni ana kitu chake na Dogo Zuu. Sio Dogo Zuu tu, ametangaza pia na kazi na Kiri Biso nzima. Je, kuna nini kinaendelea? Je, kuna mchakato gani unaendelea bane?